Tunazungumza michezo kama ilivyo ada. Hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera Director Runda, na hii exclusive interview tupo na Mzee Saidi, shabiki wa Simba Sports Club. Mambo mengi yamehitajika, lakini mwenyewe akizungumzia Wagaratia kushinda bao 4-0 mpaka golikipa wao amemsimamishwa John Noble. Kwanza Mzee Saidi, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana watoto wa mjaja nilikuwa nataka niwaongee Galatia mapema. Mapema.
Walikukosha nini?
Wa sana. Lazima wasifie kila alichokifanya John Noble. Ilikuwa hatari sana, sijawahi kuona. Haki ya Mungu, kama angekuwa Mtanzania yule angetembea na bakola.
Mbona kuna wengine wanasema Simba Sports Club vile vile aliachia goli.
Simba Sports Club lini aliachia goli yule?
Mcheza naye kule kule.
Wapi? Na wale Noble, John Noble na Fountain Gate.
Simba na Fountain Gate.
Babu tungetoa draw babu.
Ladaki mpaka kajifunga.
Tungetoa draw. Mpaka Lazaki anajifunga. Watu wanamchukia Lazaki. We acha bwana wewe. Juzi kazawadia watu. Wagalatia walikuwa hawana kazi. Sasa mimi swali langu nataka niwaulize watu waliokuwa wanasema Yanga kanunua. Yule kapigwa mbili. Wakabadilisha golikipa. Golikipa kapigwa ngapi wa pili?
Kapiga goli mbili.
Kwa hiyo wamewanunua wote. Yule uzee nyonga zimeshakaza. Yule kaanza kucheza na kina Pawasa, nikwambie sasa.
Yule golikipa.
Yule kaishafungwa goli na Pawasa la kichwa pale Taifa. Mbu goli. Tena ilikuwa ndosi ya maana, waziri mkuu mgeni rasmi. Sio usije ukasema waziri mkuu Kassim Majaliwa. Katule Frederick Sumaye. Waziri enzi hizo.
Aziz. Uliko wapi Mzee Saidi?
Aya, niko wapi? Si niko Dar es Salaam hapa mimi napwaga pwaga maneno, tunatembea barabarani.
Umeshafika da.
Ilikuwa bado nakuja, tunakuja kuchungulia. Mimi ulikuwa ukiniona nimekuja mwenyewe nimeifuata Simba. Yule alikuwa yule John Noble umri umeshakwenda.
Lakini kocha anamtupia lawama John Noble ndo ametoka katika mchezo mpaka goli mbili kufungwa.
Sahihi, hajakosea, ni John Noble ndio kaponza. Haya yote ni John Noble, na ndio maana nikakwambia angekuwa Mtanzania saizi yule angekuwa ameshakula bakola za kutosha. Kwa kitendo kile. Alafu kule polisi wangeitwa.
Kwenda Mzee Saidi, ungekuwa wewe ndo mchezaji ungemfunga kwa kuachia vile.
Yani mimi ndio nacheza Fountain Gate, angumi zingeanza pale pale. Wa haki ya Mungu ningetoka na kadi nyekundu. We goli gani zilomfungwa? Goli ya kwanza unamtemea Mzinze. Hakuna kitu goli liloniuma mimi na ndio liliwatoa wenzio kwenye mchezo. Nani alitaka kulia ujue? Yule kocha msaidizi wa Fountain Gate. Yule si Simba damu.
Kumbe.
Anaitwa nani? Amri Saidi.
Alifundisha Simba.
Sio alifundisha Simba, yule kacheza Simba, katoka leli kaja kuchezea Simba.
Amri Saidi.
Amri Saidi kataka kulia yule. Una goli la pili lile. Basi na wanani wa Mbeya wewe Azam. Basi walilichukua lile ngapa
Kama lile.
kama lilivyo likamera lao lile. Basi mnaita kumziumu. Kumziumu, wanamziumu yule jamaa ba. Japo star mnaona kabadilika, jicho limemtoka limekuja kwa likasema jamaa akawatia jiti. Watoto wa Kiswahili wanavyosema.
Ungekuwa kocha je Mzee Saidi?
Kwanza mimi nisingempanga. Mimi kama kocha wa timu ya Fountain Gate, mimi siondoki na John Noble. Angalia nao umri. Unajua Mwenyezi Mungu unapozaliwa una tete, ile tete ndio unaanza kutembea. Umeelewa?
Nakuelewa Mzee Saidi.
Unatoka pale unasogea, unaanza kujitahidi mwenyewe kutembea. Tete unashika, unatembelea ukuta. Na mtu mzima akishazeeka anatembelea ukuta.
Kama John Noble.
Mwenyezi Mungu achana naye. John Noble hajafikia kutembelea ukuta, lakini tayari yule zaidi kama hana 50 basi anakimbilia 60. Wewe si umeona ule mpira umemshinda?
Uona Mzee Saidi.
Si umeona ule mpira umeushinda? Alafu mtu kaunywea maji. Wewe unaliona kabisa linani lile lichezaji lile.
Aziz Ki.
Sio Aziz Ki.
Nani?
Lile lilienda kumkupusa likaenda likaugonga mpira pale lile linani lile.
Mzinze.
Sio Mzinze lile lililotokea Azamu.
Nishamjua.
Dube.
Dube.
Dube si ndio kaenda kamtia misukosuko. Wewe umepewa na beki wako mpira. Tani basi umeona mimi siwezi kulipiga tani, ulitoe nje watu warushe.
Sasa sikitete Mzee Saidi kile.
Kitete cha nini yuko peke yake? Anatani anaingia kwenye 18, lidube limekuja limekwisha kunywa mafuta kule. Unategemea nini?
Kwani Mzee Saidi mbona Kamara anafanyaga vile Kamara?
Kamara unamuonaje bwana? Yule sio Kamara, yule Spider. Wewe unamuonaje Spider? Spider na uhakika anachokifanya.
Sasa kwa nini Noble
Lile goli la kule juu, Kamara alijua kwa kwamba huu mpira mimi nitauokota. Umeelewa? Ile sio mistake, ule utu uzima.
Umeelewa? Utu uzima umemgharimu, nyonga zimekaza. Kajua mimi nitaufika, kaugonga kausogeza mbele. Ha! Jamaa naye kaunywea maji. Mimi hapa. Hapo limeenda limetoa pasi. Mwanangu Aziz Ki limekuja kama alitaki vile.
Mapema.
Ah, mapema umelipa sifa. Alafu lote limetengeneza magoli lenyewe. Lile goli limefunga lenyewe. Goli la kwanza limetengeneza lenyewe. Uliona lilivyopiga ile free kick. Kama linanyanyuka. Likaiweka.
Kamba.
He, huyu naye hataudaka. Umemgonga mpira. We mpira unakugonga hapa na hapa, we unamuona Mzinze, huyo Mzinze anakuachaje? Tukiwasifia wachezaji wa Yanga watu wanakasirika.
Mzee Saidi Clatous Chota Chama kila siku anakuwa kwenye ubora wake.
Naam.
Anawaweka tu faulu kapa. John Noble.
John Noble, sio John Noble.
Ule kipa mwingine hapo kipa namba 2.
Yule kipa mwingine. Sawa. Sawa, yule aliyekula mbili, yule kala mbili za mchezo. Lakini huyu kala mbili si za mchezo, kala mbili za uzee. Uzee ndio umemgharimu kufikia pale. Wala hajapewa hela na Yanga. Mimi nakwambia, na kama wametoa hela sijui. Lakini mimi nakwambia Yanga hawajampa hela John Noble. John Noble umri jamani.
Umri umeenda.
Yule kacheza na kina Pawasa, akatembea nchi ngapi? Nyie mnaenda kuokota mavulavula na hizi. Mimi ndo nashangaa. Wanasema OTFF mchezaji sijui anakuwa kuaje kama hana kibali sijui nini sijui. Sasa John Noble akuja kuchezea ligi ya Tanzania kwa umri aliyokuwa nao ule.
Tena Rais Karia amesema hivi msimu ujao golikipa mmoja tu wa kigeni, hamna magolikipa wawili.
Hata kama wakisema hivyo Simba na Yanga hawezi kukubali. Sisi tunahitaji mafanikio. Si hatuhitaji kulemba. Yeye yeah, aseme hivyo, afanyaje afanyaje, lakini sisi tukiona golikipa anafaa tunabeba. Ndio haya maneno maneno tunayoyaleta, matokeo yake tunakuja kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Mimi sina haja ya kubishana na mtu. Lakini wao wanaangalia wasajili wachezaji wenye viwango vya kufanana kidogo, basi walete mchezaji mwenye kiwango kinamzidi mchezaji wa Tanzania. Si mnasema maprofessional? Basi wawazidi wachezaji wetu. Hata wewe unafikiri wachezaji wanaokuja wote wanafanana na wachezaji wetu, alafu unamuita professional?
Sasa Mzee Saidi, watu wa kigeni si mnawapa samani Mzee Saidi.
Hiyo akili matope babu. Thamani yake tunawapa kwa sababu wanakuja wa kigeni. Wanakuja kwa sababu wa kigeni. Narudia tena, wanakuja kwa sababu ya kigeni. Tunawaona ndio wachezaji wazuri, lakini kumbe wanachukuliwa wachezaji wa kawaida.
Wazuri.
Sasa hivi wewe John Noble kwa ubora wake wewe unaweza ukamnunua wewe.
Mzee Saidi.
Kipindi kile yuko na Enyimba International, anakuja hapa hapa kaja zaidi ya mara tatu mara nne. Kafungwa mechi, kafungwa mechi mbili, kafungwa Dar es Salaam, kafungwa na Mwanza. Kafungwa Mwanza hapa alikula 2-1 hapa. Hatukupita. Ile ndio ya kwanza tunatoka kuwatoa Zamalek kwa mapenati.
Ndio.
Ya pili tunacheza Mwanza, tuliwachukua hapa wale kwa sababu walikuwa wanatufunga funga sana Enyimba wale. Tukawachukua hapa tukawatoa hapa tukawapeleka Mwanza.
Sema Kirumba ba.
CCM Kirumba. Umeona bwana, wakala hiki kimoja na ngumi zilitembea.
Kimoja.
Watu walichapana babu.
Muda huo popolini.
Babu, watu walichapana. Hapo mpira tunasikiliza kwenye redio, TV hamna.
Sasa namba ngapi?
Mwanza kule TV hamna.
Sasa namba ngapi?
Oh, 99 hiyo.
99.
99 hiyo. Sio ukasema 99 Disemba. Redio ilikuwa inaitwa 99 bendi. Shauri yako.
Ndizo
Wewe hujazikuta. Nyuma kuna mdudu anaitwa Mende. Alafu inaitwa Dudu Proof. Dudu Proof maana yake unaelewa? Tafsiri kwa Kiingereza. Shauri yako.
mimi ndio sijazaliwa Mzee Saidi.
Uko wapi bwana wewe, hata uchebe una bwana waziri bwana. Wewe niache, sisi tumekula starehe waziri.
Uchebe ulikuwa nao Mzee Saidi.
Nani mie? Mimi nilikuwa kijana wakati huo, tunafika uwanja wa Taifa pale unavua ndala. Unazishikilia ndala.
Kumbe.
Askari wakiwaonena wanaambia wewe wewe wewe, mnakatwa kundi mnaangalia mpira.
Mzee Saidi, Young Africans anaongoza ligi. Ana pointi 70 na michezo 26. Anakuambia wenyewe amebakisha michezo mitatu peke yake.
Kwani
Ila mchezo wa Simba na Yanga hawajahesabia.
wewe Alikamwe, yule mtoto yule Alikamwe ana tabu yule. Mtoto mbaya sana yule. Yeye anakuambia kwanza siku ile alihesabu mechi 4 kabla hajacheza na Fountain Gate. Sasa hivi anahesabu mechi 3.
Mechi tatu.
Unajua mimi ananiacha sana Alikamwe. Alikamwe apunguze maneno yake bwana. Ile mechi ikichezwa atawaambia nini watu wa Yanga? Apunguze apime viwango vya maneno yake.
Sasa sema mcheze nyinyi ndio mmekimbia Mzee Saidi.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Mimi sijakimbia ile mechi. Nakimbiaje mechi? Si angepewa pointi 3 Yanga.
Angepewa pointi 3. Mimi sijakimbia. Wenye mpira ndio waliahirisha mpira kwa madai tuliokuwa tunayadai. Sawa sawa na yule mama siku ile akasema hivi, mechi na Yanga na Simba sipeleki timu. Kwa nini? Toeni mabango. Umenelewa sijui? Akasema toeni mabango, kama mimi mtendaji mkuu wa Simba, toeni mabango ya udhamini kwa sababu mimi sijadhaminiwa na nani? Na JCM. Mnatoa mtoi. Umeona bwana? Akasema watu wakabisha mpaka saa 8. Mama msimamo wake ule pale pale, si ndio? TFF walienda kuyatoa, bodi ya ligi waliyatoa, si ndio? Sasa ile pale ndio angesema kwa kwamba mama kazuia mechi, lakini mechi hii imezuiwa na wenyewe wenye mamlaka.
Wewe alikamwe na maneno ya jeuri sana.
Maneno ya jeuri yale, atakuja kujiponza kwa watu wa Yanga. Watu wa Yanga hawana simile. Watu wa Yanga unavyowaambia ndivyo wanavyofuata.
Kama moja kama moja ni moja, kama mbili ni mbili.
Na ndio maana nikakwambia Wagalatia. Wagalatia siku zote hawataki kushindwa. Wao wanalolitaka liwe linakuwa. Sasa hivi wanawaambia kwa kwamba wanawashibisha maneno washabiki wa Yanga kwa kwamba ile mechi imeisha.
Mzee Saidi. Imeisha.
Lakini ukumbuke Yanga ni taasisi ambayo iko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mpira ambao unasimamiwa na CAF. Ni mpira ambao unasimamiwa na nani?
TFF.
Na TFF. Ni mpira unasimamiwa sheria zake na chama cha mpira duniani FIFA. Si ndio?
Nakusikia Mzee Saidi.
Lakini kwa serikali ile ni taasisi ambayo inajitegemea. Imo ndani, ni sehemu ya jamhuri.
Mzee Saidi, Simba Sports Club leo kikosi kinasafiri kuelekea kule South Africa, Durban, katika mchezo wa marudiano wa mkondo wa pili dhidi ya Stellenbosch. Wana Simba wengi wanasema hesabu zinaenda kupigwa kure. Kama Young Africans walitumia calculator na sisi tunaenda kutumia calculator kupata matokeo haya. Mzee Saidi, mmeenda kupata matokeo kweli? Karata zipoje Mzee Saidi?
Kwanza nataka niushukuru uongozi wa Simba. Nataka niushukuru uongozi wa Simba. Sina ninachowadai mpaka sasa hivi. Kwanza kabisa first uongozi wa Simba, Mangungu na wenzie. Mimi siwezi kuacha kumtaja Mangungu. Umeelewa? Ndiyo kioo changu mimi pale Simba Sports Club. Upo? Ndiyo kioo changu Simba Sports Club. Mafanikio yote haya hutoweza kuyataja bila kumtaja Mangungu. Lazima Muktaza Mangungu lazima utamtaja.
Umempa jina anaitwa nani?
Mzee wa Kipala.
Mzee wa Kipala.
Kipala muda wote kinang'aa, kinatumia akili kwa muda mrefu. Sina nacho wadai benchi la ufundi.
Chile Mwalimu Fadlu.
Sina shaka naye hata kidogo. Liende likatokea la kutokea tu. Na hakuna kocha anayemwamini kama Fadlu. Kwa nini namwamini? Sisi tumecheza na wale jamaa Waarabu.
Almasi.
Achana na Almasri. Tumecheza na wale Waarabu wale wakina Mabululu.
Tipol.
Wale Al Ahli Tripoli wale.
Hatari mechi.
Kule tumetoa nao draw ugenini. Simba ipi?
Hii hapa.
Si ya Fadlu. Kocha nani? Si huyu Fadlu na wasaidizi wake wote kwenye benchi. Ugenini tumetoa draw. Tumeharibikiwa wapi mpaka tuibeze timu ya Simba?
Wanasema goli moja lile.
Nasema hivi, kule tumetoka hatuna chochote. Au kwa sababu tumekuja kucheza nyumbani? Si tumeshamaliza, tumeondoka na pointi. Tumeondoka na goli moja. Anayekata tamaa akate tamaa. Lakini mimi nitakata tamaa baada ya filimbi ya refari. Ta ndo najua bye bye, nitaonana nao mwakani. Kwa sababu najua mwakani nimo.
Kabigwa.
Sasa kumbe unauliza nini? Tena mwakani nipo kwenye kombe linalojulikana. Na pale pana uwekezaji mkubwa, tunamtaka Mayele.
Sasa huoni aibu Mzee Saidi mkitolea watu wao?
Aibu ya nini? Aibu. Sasa haya hao wa nani wametoka lini?
Wagalatia.
Wagalatia wametoka lini?
Sasa Wagalatia wamefika finali kumbe.
Na wao wanaomba si tutoke ili kusudi tuchekane tuje kwenye ligi. Lakini sasa unapomcheka mwenzio, unapomwombea mwenzio mabaya, Mungu naye anasimama. Na sisi Mungu atatusimamia mpaka hapo tunapoenda.
South Africa.
Na vijana nafikiri wameondoka leo kwa taarifa nilizonazo.
Na walishanihakikishia. Nafikiri tulikuwa wote mimi na wewe. Na uwathibitishie wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba na Watanzania wote wanaopenda kunisikiliza. Nilienda kuongea na wachezaji wa Simba au sikwenda?
Ulienda.
Ujibu, togeza kitonge mdomoni kwako.
Ulienda mzee Saidi.
Na niliwaambia nini?
Ukaambia hivi.
Sisi tunaumia kwa ajili yenu nyinyi, kwa nini mnatufanyia hivi? Na nimewafuata VIP wote, nimeenda kuongea nao na nikapata mkarimu, tuko wote mimi na wewe.
Kila Mavambo.
Mkarimu akawa anaambia bwana, wanasema nini Professor Simba sijui nini nini ile fanzi wa Simba. Wale wote kina Mavambo wakainuka.
Sasa Mzee Saidi.
Wanajua mimi naumiaje. Na sio mara moja kusema kwa kwamba mimi naongea na wachezaji. Kuna mchezaji alishanipigia simu, mzee, sisi tunaenda tunakuja na matokeo, na kweli walikuja nayo.
Mzee Saidi. Mavambo anaongea Kifaransa. Uliongea gani? Uliongea nini?
Aliniambia kabisa bwana, Kiswahili mimi kidogo kidogo. Nikamwambia Kiswahili hata huo unajua hapa upati mwanamke.
Mavambo.
Hapa mpira tu. Sisi hatujaja kuozesha watu. Watoto tumemaliza. Kamalizia Aziz Ki. Sisi hapa mpira kwenu. Kwenu. Hapa hamna tena. Hapa bwana gonga mpira, Simba mpira tu. Sisi tunataka mpira. Agusa achia. Twende kwao. Na sisi tunaichukua slogan yao. Wagusa twende kwao. Sisi tunayo sisi.
Kumbe ulikuwa mnaitaka.
Tunaitaka wapi sisi? Aishi mpaka aishe.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Aishi mpaka kieleweke.
Mpaka ishe.
Hiyo slogan kaitoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa. Mzee wa Ruangwa. Mitaa karibu karibu na niliko.
Yule mwana Simba yule.
Sasa mtu unajificha nini? Mbona Mheshimiwa Kikwete alijionyesha tu kwa kwamba mi Yanga.
Mpaka bungeni anahitaji Simba.
Kawaida hiyo mapenzi ya mtu, mahaba.
Kama upo kwa na maafa.
Mahaba ya mtu inabidi uonyeshe kuwa mimi na mahaba na kitu fulani. Tunataka maneno ya kupinda pinda, lakini ukinyooka namna hii nyooka. Kufa kumeumbwa.
Kufa kumeuma.
Kwani usife we nani? Mtume mwenyewe kafa leo, sembuse wewe bwana, utaondoka tu, lakini ongea ukweli. Yesu alikataliwa na wanafunzi wake.
Kwa hata Simba anaweza akafa kule kule.
Yote unakubali, si matokeo. Sasa Simba asipokufa akarudi na ushindi, mtashangilia watanuna wale waliokata tamaa.
Mtani mdau anacheka chuoni.
Yeye achekea hata kwenye maji. Yeye katangulia, mimi nimemfuata. Na mimi naomba Mungu tumalizane nao hawa Yanga. Tumalizane nao kwa sababu wao wanasema wamefika kombe la CAF. Sisi tumefika fainali kombe la nani? La Masudi ya Biola. Ni kutokuelewa.
Kombe la Biola.
Kutokuelewa. Sasa mimi nawapa pole. Sasa nikifika namwambia, mimi nitamwambia makombe mawili yanayosimamiwa na CAF. Nimeshafika, wewe umefika makombe mangapi? Watabadilisha tena, watasema ndio hilo hilo moja.
Hivi Mzee Saidi, hivi mkirudi kutoka South Africa kuja Dar es Salaam, mmeenda finali. Utakuwa kwenye furaha gani Mzee Saidi?
Kwanza mimi naweza msinifate. Mnaweza mkaniua kwa pressure. Muache kwanza walale, ndio kesho yake asubuhi mje.
Muda huo miruzi.
Yaani kwanza nampa lai Mheshimiwa Naibu Waziri. Anaitwa nani? Hassan Mwinjuma eh?
Nasoro Mwinjuma.
Nasoro Mwinjuma.
Mwana FA.
Mimi hilo la mwana FA hilo alikuwa bado analukaluka kule. Alikuwa analukaluka huko. Hilo mimi siwezi kumuita. Mimi nitamuita jina lake. Umesema Hamisi Mwinjuma.
Hamisi Mwinjuma.
Nampa lai akiwa kama ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba inapita fainali, ahakikishe uwanja ule anautengeneza. Hatuendi kokote. Hatutaki.
Wala Zanzibar.
Hatuendi. Tunataka pale pale. Wale wajinga wametusumbua pale kwenye ule uwanja. Wao nafikiri wangekuwepo pale wangepona wale.
Nyinyi si mpapenda Zanzibar.
Tulipapenda tumeenda, uwanja ndio huo, tunaenda wapi? Lakini mimi nasema Mwinjuma haraka autengeneze ule uwanja. Yeye ndio mwenye zamana ya michezo. Na ule uwanja uko chini yake. Ule uwanja uko wizara ya nani? Si wizara ya michezo? Basi autengeneze huko serikalini, lakini chini ya wizara ya michezo. Afanye haraka utengeneze. Fainali kinanuka pale.
Ubaya ubwela upo pale pale.
Yaani sisi tukitoka kule Afrika Kusini hatuna muda wa kupumzika. Tunaenda tunawafuata Berkane wale. Wanatujua, walishaingia uwanjani kuzuia goli la tatu. Kama ukumbuke wewe.
Nakumbuka.
Unakumbuka eh?
Kina tusia kisini.
Hao kina nani hao? Simba hao. Watu walishaingia uwanjani wakavuruga uwanja ule. Hawataki kupigwa goli la tatu, washakula mbili hapo.
Tukitoka zetu South Africa na ushindi wetu tunakwenda zetu Berkane.
Berkane, unaanzia ugenini.
Tukitoka Berkane huko, yani wale labda watufunge magoli 80.
Wameshinda magoli 4, amemfunga Constantine Mzee Saidi.
Yani goli zote nne zinarudi hapo, mtakuja kuona mapenati ya fainali.
Muda huo kombe unaliona Mzee Saidi.
Nakwambia hivi, watakuja kuyaona mapenati hapo. Tumuombe Mungu si tumalize safari salama Afrika Kusini.
Mzee Saidi, kombe muda huo unaliona Benjamin Mkapa linameremeta.
Sio mara moja lile, lilishakuja taifa pale. Hii mara ya pili si tunalileta, lakini linachukuliwa na watu. Lakini safari hii kwa kelele hizi Mangungu hawezi kuliachia kombe lile. Kama ndio tunapita fainali tunasogea pale taifa, Mangungu hawezi kuliachia. Atatuambia nini?
Mtani unamwalika mtani?
Atakuja mwenyewe, simkuda atakuja mwenyewe. Yule mshaku atakuja tu, atakuja kunifuata. Bwana nimekuja shoga yangu kuja kukusupport, namwambia uongo. Wewe hujaja kunisupport unaniletea shida tu. Si tunafungwa goli pale, wale walitumwagia maji.
Kumbe.
Unakumbuka? Na Nkana wale. Nkana walitangulia kutupiga goli. Wakati huo bado tuko na nungunungu. Umeelewa? Tupiga goli wale wakaanza kutumwagia mimaji.
Na Haruna Niyonzima.
Wanatumwagia maji. Kabla tujaenda half time. Nungunungu anapiga mpira unadunda ule. Na sijui yule mtoto kilimkuta nini kwenda Yanga ya Rabi.
Si.
Yaani mimi nashindwaga hata kuelewa wachezaji.
Simba tulimwacha.
Mwe mnaangalia Simba wa kumwacha, Simba walikuwa wanambembeleza mpaka kesho. Walimbembeleza yule Simba mpaka hivyo unafikiri mpaka wakasema kwa kwamba enda kapimwe labda na kichaa Milembe. Haya kaenda kule kila siku kukaa benchi. Anashangilia yeye magoli 5 kisa alikuwa ya Simba kenda Yanga. Kwa hiyo ya Simba kafungwa magoli 5 yeye yupo kule.
Mzee Saidi, salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan mkiingia finali.
Unajua yule ni mtu mkubwa. Tena ni mtu mkubwa sana. Tena nataka niwaambie nimeshusha sauti. Yule ndio Tanzania namba hii.
Namba 1.
Tulishawahi kuingia fainali kombe hili hili. Tanzania namba 1 alikuja pale uwanjani, lakini tulimtia aibu. Umeelewa eh? Kombe likachukuliwa na Stella Abidjan. Alikuja Sheikh Mwinyi pa.
Mwaka 93.
Marehemu Mwinyi. Namtaja saizi, Mungu amuondolee adhabu za kabri, amweke maisha mema, amweke maisha marefu, alale kwa wema. Mwinyi alikuja pale akijua kombe lile analikabidhi kwa Simba, lakini kombe lile hakulikabidhi kwa Simba, alilikabidhi kwa Stella Abidjan pale Taifa. Mwinyi aliumia sana mno, mzee Mwinyi aliumia mno. Sasa Mtanzania namba 1 Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, au unaweza ukasema Public of Tanzania, Mama Samia. Si inakuja vizuri hiyo?
Public
Of Tanzania, Mama Samia.
ina maana gani Mzee Saidi?
Sasa public sasa sisi watu public. Bana, public si watu wote. Si ndio maana yake? Mtu wa kwanza yeye anakwenda pale, alafu mnamtia aibu, mnajichukuliaje?
Na hela mdao mshachukua baba.
Mnajichukuliaje? Mama anatakiwa ndio alinyanyua. Yaani kabla ya Captain Mohamed Hussein analinyanyua mama.
Mama Samia
Yani anakabidhiwa mama, alafu mama ndio anamkabidhi Mohamed Hussein.
moja kwa moja Ikulu.
Alafu sisi tunamwambia mama, gari moja hii inayokufuata wewe inabeba kombe mpaka Ikulu, linaenda kukaa kwako kwa heshima yako.
Yanga walipeleka medali.
Yanga walipeleka medali wapi? Medali zenyewe zilikuwa za shaba. Sisi tunachukua medali za dhahabu. Alichukua medali za shaba zile. Sisi tunachukua za dhahabu. Wewe omba Mungu tu. Wewe omba Mungu. Alafu mama ndo atakayekuwa anatuvalisha sisi mabingwa wa kombe la kafu. Mungu isije ikatokea. Maana tutagaragara pale taifa.
Kama hajatokea Mzee Saidi.
Yaani utakuwa unaona watu wanatungulumuka kutoka juu. Nini kiwewe kile? Tori tori hospitali.
Mzee Saidi, unamuona Charles Ahoua akifanya mara zote katika kombe hili la shirikisho kuibuka kama kinara kwa Simba Sports Club, na tunakumbuka Charles Ahoua ndio timu ambaye ni mchezaji ambaye amepeleka Simba kwenye mafanikio makubwa mpaka kwenye hatua hizi.
Inawezekana. Inawezekana. Unajua linalopangwa na Mwenyezi Mungu wewe huwezi kulipangua. Ila wewe unalolipanga Mwenyezi Mungu anaweza akalipangua. Si ndio? Lakini inawezekana ikatokea hivyo. Na ikitokea hivyo si kwetu ni furaha.
Wewe unambeza.
Mimi ndo maana nakwambia hivi, kitu ninachokiongelea mimi siku zote huwa kinaleta faida Simba. Hakuna nisichokiongea mimi kisilete faida.
Yule naye sasa maisha mazuri. Unajua Dar es Salaam maisha mazuri sana.
Bata jingi.
Bata nyingi, watoto wakiachiwa siku moja, yani huku usikii mlio wa bastola wala usikii mlio wa, ukisikia tu gurudumu la Scania limepasuka. Hiyo ndo tu watu mnatafutana.
Hii ndio Dar es Salaam.
Lakini kama unalala ukiamka salama, ukilala ukiamka salama, Mama Samia kaishaweka vitu vyote viko bien, shida nini? Ndio maana unaona Lista Peter kanenepa, yani kajiachia. Shida atoke wapi?
Kanenepa.
Kama mnene. Sasa hivi akikimbia unajua kabisa yule mwanaume mnene.
Mzee Saidi, tumalize na hili. Ulikuwa unalalamika Zanzibar maisha magumu, kuja Dar es Salaam kunywa chai na chapati.
Ah, babu kule hakufai. Kule. Babu wa shilingi 2000 kimshikaki, nyama mshikaki. Afu ba mimi si ule kwa siwezi. Maisha kule. Ah bana. Ndio maana kumbe wale usiku wanakunywa kunywa vichai nini nini, wanatafuna tafuna vibasti. Na ndio maana vibastiki sijui vile. Ndio maana unaambiwa tunaenda kwenye ulojo. Vyakula viko juu.
Ila Dar es Salaam sasa.
Saizi hapo ukitoka hapa 2000 yako unagonga supu minyama bwelele, chapati mbili. Hiyo hiyo 2000 chapati mbili supu ya maana unakula. Hata kule wewe siku ile umekunywa supu umewekewa alimfupa. Sijui na Chapesa alilipa bei gani, mimi hata sijui. Muulizeni mwenyewe mkionana naye kule alilipa bei gani. Fupa tupu lile. Alafu wenyewe wanaita kongolo, kumbe fupa. Kongolo miguu ya ng'ombe.
Tukushukuru sana Mzee Saidi.
Na mimi nashukuru sana. Ila na wasi wana Simba wasiwe na mukali. Si tunaenda kupindua meza kule. Sio tunaenda kupindua meza, meza si tulishaigaраusha kule, sisi tunaenda sijui nisemeje. Sisi kule tunaenda kufuzu. Ndio alichoniambia Kalabwa. Next week I'm going further, no problem. Si ndio alivyosema hivyo? Au kataa na wewe manake mbea mbea. Hakusema wewe Yanga wewe usupport mambo ya wachezaji wa Simba.
Nakumbuka.
Ila kazi kuibadilisha elimu kuwa pesa ikusaidie katika maisha yako. Goodbye waungwana, tutaonana Mungu akipenda.